Toka juzi nikawa nimeupa break kidogo niufuatilie kwa umakini.
Wanani tena?
Nikasema tulia kwanza, mchongo wa King Kiba.
Unafuatilia kwa karibu. Eh.
Bwana King, mfalme wa Bongo Flava Ali Kiba hajawahi kufollow mtu kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Hey.
Mara ya mwisho alimfollow Chidi, akaja kama nifollow, akaja kama mfollow.
Okay.
Yaani alikuwa na utaratibu wa kumfollow msanii wake mmoja afu anamtoa.
Ndio.
Sasa this time amekaa zaidi ya mwaka mmoja hakuwahi kumfollow mtu yoyote.
Hata msanii wake.
Afu juzi bwana akaja akamfollow Nifa.
Uh-huh.
Ndio.
Ah, okay.
Nifa ni miongoni mwa mabinti ambao wameenda for this time wameenda viral sana. Sijui unanielewa.
Bana Nifa Stola kupatia Diara yule.
Kandanda.
Ndio huyo huyo ile PC ya Diara ile wa Yanga. Ndio huyo huyo sasa.
Ndio.
Bwana, kwa sababu walikuwa wanafanya pia promotion ya michongo yao, jezi zile nini.
Oh yeah. Ndio.
Wakaonekana wapo pale, mheshimiwa wapo location, mara wamekumbatiana macho fulani ya uchokozi kibao. Watu wakaanza, si ndio, mara mtu
Kiuno kashikwa.
Akumbe Dea na unafuatilia.
katekenywa.
Kumbe Dea na unafuatilia hayo mambo. Mi professional, mimi namheshimu ujue professional.
Professional vitu vyake.
Ali kanistua Ali.
Sio mambo yake. Sio kawaida yake.
Mfalme vitu waga afanyagi.
Hadharani.
Akamfollow pale Nifa.
Nifa.
Sijui ananielewa. Basi ukatoka mkeka.
Na kuelewa.
Yaani jana mida fulani hivi ukatoka mkeka bwana kutoka kwa mke wake, kwa sababu bado anadai talaka.
Ya jioni. Yeah.
Mke wa Ali Kiba kutoka Kenya akasema bwana, ifike pahala talaka yangu nipewe.
Yes. Mhm. Ifike pahala. Babae, basi. Kwa nini lakini tunang'ang'aniana?
Mbona matukio kama yanakuwa mengi afu unahusishwa? Si nipewe changu? Au vipi bwana? Sasa mimi nikakutana na shikaji zangu akaniambia, "Kwani Nifa ni nani?" By the way, Nifa unajua ni miongoni mwa watu ambao wamepambana sana.
Anajipambania.
Wamwache. Kwenye 1 2 3.
Ahusiki.
Nifa sasa bwana wewe.
Hivi Nifa ahusiki eh?
Nifa sasa anahusikana nini?
Ah, lakini si anajua kwamba Alikiba ameoa. Au kwani walishai kusema wana date? Nifa na Alikiba.
Mimi naweza nikawa nimeoa.
Ah, ehe.
Naweza nikawa nimeoa.
Ehe.
Nikakufuata kelele genge.
Ehe.
Bwana hapa katikati hapa mimi na mke wangu tuliletana vita hapa. Kesi yetu iko inashughulikiwa, talaka itoke.
Ndio.
Kwa hiyo nataka tulianzishe mimi na wewe bwana, kiukweli nimekuzindikia.
Okay. Kama alimfuata hivyo, kama hivyo ya.
Kama ilienda hivyo lakini. Ila kama haikuenda hivyo
Lakini kwa nini umenitolea mfano mimi?
asa
Sasa ungesema Yami at least.
yame. Nifa ujue ni miongoni mwa watu ambao wamepambana sana. Mimi ngoja nimpe mashavu. By the way, Nifa mimi nishakutana naye kwenye mitikasi miwili mitatu.
Tikase mingine.
Unajua Nifa ni mwanangu lakini ni mshikaji wangu ambaye tuna miaka miwili hatujai kupigiana simu, tunaona na WhatsApp tu.
Okay.
Kwa sababu mimi nakumbuka back in the days kipindi ambapo najitafuta sijajipata. Sijui unanielewa.
Kabla tuja kuajiri off air.
Si ndio? Kipindi hiyo nakumbuka kwenye mitikasi zangu Nifa tushai kufanyaga kazi sehemu moja.
Okay.
Wakati huo Nifa alikuwa anauzaga, anasambaza chakula. Sijui unanielewa.
Sawa sawa.
Yaani ile bwana Leso uko wapi bwana, chakula changu hiki, sijui unanielewa.
Ndio.
Akaja baadaye akashift, akaanza kuwa anasambaza nguo zile, anachukua zake nguo kale kwa anapelekea pelekea watu. Dada watu kaja kajipata. Unajua sometimes watu wanakuja kukuona ukiwa upo pale. Ndio wanaanza.
Hawajui ulipotoka mwanzo.
Afu ule sasa vipi yule?
Hiyo tuachane nayo, hayo tuachane nayo.
Sijui unaelewa. Kwa hiyo tuachane nayo.
Haya huu sasa huu mkeka.
Mchongo huu wa sasa hivi kijana wetu pia hahusiki. Kwa sababu huu mchongo ni wa Kiba na mke wake.
Bas.
Sijui unaelewa.
Hiyo ndio kubwa, ndio.
Kwa yule kijana yeye aendelee kula pensheni yake.
Hakuna shida.
Afu hapa Kiba adili na Bi Amina.
Na Bi Amina.
Kwa Bi Amina labda sema afu kwa nini kila mbona kama ukimya ulikuwa mwingi?
Alafu kweli.
Afu sasa hivi baada ya kijana wa Diara kufanya vurugu kidogo mambo yakaamka.
Lakini ili swala lilikuwepo muda eh? Lilikuwepo muda.
Kwa sababu mchongo ulianza since ulianza toka inatoka video ya utu.
Watu wakanyamaza kidogo. Kitu kama hicho.
Kwa sababu ikawa inaonekana bwana zile nguo kavalishwa na nani, bwana Kiba kavalishwa na nani.
Oya DJ Dea.
Kwa hiyo mchongo ulianzia pale.
Una mapenzi na run dunia unayo?
Hakika mapenzi yanarudi.
Mapenzi na run dunia.
Hakika.
Anatuimbia nyimbo za mapenzi, anatuimbia zinatushika kweli kweli, dedication tunazituma kweli kweli, lakini kumbe na yeye mapenzi yanamsumbua jamani. Hakuna mbabe kwenye hili swala.
Sema Kiba kama kweli mambo
Umebariki.
Utu.
ambayo yanaonekana.
Dea Mr. Dea anatulisha maneno. Mimi Dea leo kamera imeonyesha Dea, yeye ndio anayesema maneno.
Nasemaje?
Mimi sitaki ama.
Nasemaje?
Ndio.
Kama ni kweli King Kiba ana date na Nifa, basi yule binti dawa yake kali sana.
Nifa. Yes. Eh?
Nakupa hiyo.
Dawa.
Kama kweli yule binti ana date na King Kiba, basi yule bibie dawa yake ni kali.
Dawa. Wewe.
Kiba ukiona ameamua kukuweka viral kwamba eti bwana mimi niko na watu fulani, sio mchongo mdogo.
Nimesikia. Nimesikia King hazitoki.
Apeche ya lolo.